Mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Niambie mke wangu.
Unajua mimi mwenzako nimekumisi.
Umenimisi vipi mke wangu?
Nataka unipe kile kitu roho inapenda.
Sasa mke wangu, iko kitu ambacho nachokihitaji kwa muda huu, sio muda maalum. Sawa? Alafu vile vile kumbuka, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi nafunga na wewe pia unafunga, lakini hebu jaribu kidogo kuwa na hofu na Mungu. Alafu isitoshe saizi ndio kwanza saa 7, ina maana tuna muda mchache sana kufikia jioni. Tukishafuturu tutaingia zetu ndani mama, popote ukitaka, kwenye kiti popote pale, mimi nitakupa.
Sasa mume wangu, usiponipa wewe mimi atanipa nani?
Nalifahamu hilo kwamba mimi ndiyo muhusika na mimi ndiyo mumeo na wewe ni mke wangu, na najua una haki zote za msingi, lakini hiko ambacho unachokihitaji wewe, tujaribu kuwa na hofu kidogo na Mungu, hata ile aibu tuwe nayo. Ina maana mimi na wewe tutajificha, lakini Mungu anatuona. Tufike mpaka jioni, kila kitu kinaenda vizuri.
Lakini kumbuka ni haki yangu.
Bado sijabisha, haki yako sawa, lakini wewe muogope Mungu? Umuogope Mungu? Sawa. Mimi naomba relax mke wangu, kuwa happy, kila kitu kitaenda sawa. Unanielewa? Tulia mke wangu, kuna jambo nahitaji niweze kukueleza.
Jambo gani?
Haya ambayo tulizungumza hapa, kitu ambacho nachokuomba usijisikie vibaya. Naomba tu nivumilie, kila kitu kitakaa sawa. Sawa mke wangu? Fly basi.
Alafu mume wangu, kuna mdogo wangu anakuja hapa, anatokea Mwanza. Tutakuwa naye humu mpaka Ramadhani itakapoisha. Yangu ni hayo tu.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema.
Musa, asante sana kwa kunipa wepesi wa mwili. Hakika umejua vizuri sana kukitumia kiungo Mungu alichonipa.
Usijali, mimi nimeumbwa kwa ajili yako, na hata mimi Mungu kanipa kiungo ambacho naweza kutumia kupitia wewe.
Musa, unasema kweli?
Ndiyo, nasema kweli. Ina maana uniamini?
Ila Musa, niruhusu basi niende nyumbani, nataka nikapike iftari.
Usijali, nataka moja tu ya mwisho ili nikuruhusu.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani.
Karibu.
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi.
Karibu mgeni.
Asante.
Umefika.
Nyumbani. Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani. Hakika umeteka moyo wangu, nakupenda sana, siwezi ficha.
Vipi?
Fresh man.
Wewe ni wangu, moyo wangu, hakika
Wanajaribu. Yaani nimetoka wangu wangu. Nimemwacha peke. Sina kinga mzee.
nakupenda sana,
Kwa hapa mimi nimekuja mzee nataka kinga.
siwezi ficha.
Da. Kinga niko nibakiza mbili tu. Hapa nipo na demu ndani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana.
Nikisema nakupenda,
Lakini akijafeli kitu pale kwa Mangi mimi nimeacha buku jero. Wewe fika pale mwambie Bwana Musa kaache chenchi yake pale. Kwa hiyo wewe ndio utumie buku tu. Chenchi nyingine nikute.
Ah. Ila haina noma mwanangu. Sasa vipi? Kwa makini mzee.
Tutazungumza.
Mzee wa kupera kabisa. Haina noma.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani.
Ah, yaani mtoto wewe. Wewe mtoto mzuri sana wewe. Mama yako kafurahi. Ndio maana mimi napagawa wewe mtoto. Sasa mke wangu, mimi sasa hivi naona muda unazidi kwenda. Na unavyojua tena kazi za watu hizi. Ndio uzuri. Maana yake sasa ukitoka uaminifu tena ushamwaga mboga. Ninachotegemea akija Bwana Shabani, mwambie aondoke kwa chance pale. Nimeshalipia kila kitu. Futari, sijui maharage, mtuu ya kutia kwenye futari ipo. Nimeshalipia. Kama unavyojua tena mke wangu mimi kupenda futari za tui. Liwe ngati ngati tui. Kwa hiyo akija mwambie mjomba wako ameacha pale vitu avifuate.
Sawa, mimi nitamwambia. Lakini kama unavyomjua mjomba wako Shabani, haambiliki wala hasikiliziki. Yaani kile unachomwambia anajibu anavyotaka yeye. Kweli mimi nikimwambia atanisikiliza?
Atakusikiliza, mwambie mjomba wako ndio kasema. Mimi ni mjomba wake hawezi kunipinga. Mwambie amesema fuata vitu sokoni atavifuata. Atakula nini? Wewe mwambie atakwenda. Sawa?
Sawa, mimi nitatimiza wajibu wangu. Sina shaka na yeye.
Haya mama. Haya mama yangu.
Mume wangu jamani. Una haraka hivyo hata hujafunga nguo vizuri.
Mashaallah. Na udevu huo. Ah jamani. Kupendwa raha sana mama, eh? Eti kupendwa ndio kupendwa kuheshimiwa. Yaani kwa kweli raha jamani.
Nenda basi, unachelewa.
Unanichanganya sasa.
Kazi njema.
Hatari sana. Unajua nyinyi wanawake wa kisasa nyinyi mna heshima sana nyinyi. Wanawake kama nyinyi bwana kupotea. Wanawake wa upendo. Mnajua upendo mpaka mwanaume anapagawa.
Usisahau kuniletea zawadi.
Eh? Ah, unataka ndimu?
Ah ah.
Eh, unataka nanasi?
Ah ah.
Juice. Juice ya embe.
Juice.
Unapenda juice ya embe? Haya. Eh, nini? Juice ya embe? Haya, sawa.
Mume wangu, huyu ndo yule mdogo wangu nilokuambia. Tutakuwa naye hapa mpaka Ramadhani itakapoisha.
Oh, karibu mgeni.
Asante sana shemeji yangu.
Hivi huyu mbona ni mzuri sana kuliko mke wangu, na nitahakikisha hii mali naipata kabla ya kumaliza Ramadhani. Aisee, huyu mtoto sio poa.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Vipi mwanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Kwema. Umenishtua mama, sio kawaida yako kuja bila taarifa.
Kuja bila taarifa sawa, lakini wewe ni mwanangu. Nakuja hapa muda wowote ambao unajisikia. Au kuna kuwa na shida?
Hakuna shida mama.
Alafu kwani umevaa hivyo mwezi wa Ramadhani kama huu?
Nimevaa hivi mama, nipo mazingira ya nyumbani. Kwa nimeona ndo.
Kwa mazingira ya nyumbani ndio ukae hivyo, umekaa tumbo wazi, chini umevaa kichupi, eh? Maana kukupeleka madrasa ni nini? Ili mradi ujitambue hata kimavazi yako. Sasa unavaa hivyo mwezi wa Ramadhani kama huu kweli? Sawa. Nilichojia mimi hapa, shangazi yako amefariki. Sasa basi, kuna mwanawe anahitaji kuja hapa, inabidi aje hapa. Wewe utanisaidia mimi majukumu kama unavyoniona mama yako, sina mbele sina nyuma, na kutegemea wewe mwanangu wa pekee. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, utakachokuwa unapata huo unanisaidia.
Sawa mama, nimekuelewa. Chochote kitachokuwa kinapatikana nitakusaidia mama wangu.
Nitashukuru mwanangu.
Aya mama, ufike salama.
Aya, baadaye.
Aya.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afadhali hata umekuja mapema, maana kuna maagizo yako nimeachiwa na mjomba wako. Kwa hiyo ni vema umefika. Amesema uende sokoni, kuna mzigo ameulipia ili tupate kupata kupika futari. Unajua humu ndani hamna chochote kabisa Shabani. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufanye mambo yako yote, ila ikifika muda mwafaka uende sokoni ukaniletea hivyo vitu ili niweze kuandaa futari.
Shangazi, bila shaka mjomba wangu wakati anakuachia maagizo hakukutangulizia neno kwamba mimi ni mtumwa ambaye napaswa kutumwa tu kwenda sokoni na kuleta vitu ndani. Bila shaka hizo ni shobo zako, si ndio? Sasa sikia. Mimi sio kutoka hapa na kwenda sokoni kwenda kuchukua vitu kuvileta hapa. Maana mimi sio mfanya kazi. Na kama ulitegemea hilo, kwangu mimi umefeli.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi ni kama mjumbe tu. Nimepewa ujumbe niufikishe kwako na nadhani nimeufikisha tena wakati mwafaka. Kwa hiyo hiyo ni juu yako kwenda au kutokwenda.
Unajua nini shangazi? Mimi nina mapenzi makubwa sana na mjomba wangu. Natoka unifahamu mimi. Mjomba wangu aje kunituma kama anavyonituma wewe. Bila shaka hizo ni shobo zako tu. Na kuna kitu nimekumbuka. Kwa ninavyokuona bila shaka unaweza kunisaidia. Shangazi, naomba kinga.
Kinga?
Moyo wangu Pata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani.